Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mlango unaelezea habari za siku ya Ijumaa na mambo ambayo Muislamu inatakiwa ayafanye katika siku ya Ijumaa. Katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo Muislamu inatakiwa ayafanye ili ajipatie ofa maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufutiwa madhambi ya siku 10. Tunaendelea vile vile ndugu zangu katika imani kukumbushana baadhi ya mambo na ubora na faida zinazopatikana katika siku ya Ijumaa. Ni kwamba Muislamu ambaye atakayefuata yale masharti yaliyotajwa, malipo yake ni makubwa. Katika hadithi ya Ausi bin Ausi Athaqafi radhiyallahu anhu anasema, samitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu man ghassala yawma aljumaa waghtasala thumma bakkara wabtakara wamasha walam yarkab wadana min alimam fastama walam yalgh kana lahu bikulli khutwatin amalu sana wa ajru siyamiha wa qiyamiha. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile al-Imamu Tirmidhi, na vile vile al-Imamu Nasai, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika sunani Nasai. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man ghassala yawma al-juma waghtasala, yeyote atakayeoga siku ya Ijumaa na akajisugua vizuri. Siku ya Ijumaa anaoga, baada ya kuoga, sio kuoga tu, hapana, pamoja na kujisugua vizuri, sabuni anapaka kichwani. Ndio maana akasema siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtu anaweza akakaa siku 2 siku 3 aoge. Sasa ile Ijumaa kwa sababu atakutana na wenzake, asiwi na harufu mbaya, ndio inatakiwa aoge vizuri na ajisugue. Wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba kuoga ghasala wa ghtasala, kwa maana yeye mwenyewe anaoga na vile vile kichwa chake anakiosha vizuri, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaongea na Waarabu, kwa sababu Waarabu walikuwa wako na nywele nyingi. Sasa yawezekana mauchafu yanakuwa katika kichwa. Kwa hiyo wakati wa kuoga sio unajimwagia maji tu afu inatosha, hapana. Ukiweka maji unaweka na sabuni unajisugua kabisa. Umeshaona? Au wewe unaweka maji alafu mke wako anakuwa anakusugua. Vile vile kuwahi mapema msikitini. Kwa hiyo jambo la kuoga vizuri na kuwahi msikitini mapema. Halafu mtu akienda msikitini aende kwa miguu, asendi kwa kipando, asitumii gari wala asitumii pikipiki wala asitumii beskeli, aende kwa miguu kutoka nyumbani kwake mpaka msikitini. Wamasha walam yarkab, halafu akienda msikitini kwa kutembea bila kupanda kipando. Halafu wadana min alimami fastamaa, Halafu akawa mbele ya imamu na akasikiliza khutba. Haya masharti lazima yatekelezwe ndugu zangu katika imani. Sababu kuna baadhi ya watu wanaenda msikitini, khutba inatolewa, baada ya sala akiulizwa na mwenzake ambaye aliswalia msikiti mwingine, ulisalia wapi leo? Leo nimesalia msikiti fulani. Ilikuwa khutba gani? Wala hata sikumbuki, imamu mwenyewe haeleweki eleweki. Kumbe mwenyewe ndio haeleweki, anamzulia imamu. Yeye alifika pale kazi yake ikawa ni kulala tu, ana habari ya kusikiliza khutba. Yeye anashtuka watu wanakimu sala. Kwa hiyo Muislamu ambaye atapata haya malipo haya ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu atakayeoga vizuri siku ya Ijumaa, halafu baada ya kuoga vizuri akawahi msikitini mapema, alafu akenda kwa miguu, alafu akawa mbele ya imamu akasikiliza khutba, mtu huyu kila hatua moja aliyoipiga kutoka nyumbani kwake kwenda msikitini, kila hatua moja anapata thawabu za mwaka mzima, thawabu za mtu ambaye amefunga na usiku mzima alikuwa anasimama anafanya ibada. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Angalia haya malipo ndugu zangu katika imani. Piga mahesabu kutoka nyumbani kwako mpaka msikitini, unapiga hatua ngapi? Unapata wewe kila hatua moja unapata malipo sawa sawa na mtu ambaye amefunga mwaka mzima na usiku mzima anasali, anamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya malipo ya huyo ambaye anafunga mwaka mzima na kila siku usimama usiku, ndio kila hatua moja wewe ndio unaenda unapata mpaka unafika msikitini. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema watu waende kwa miguu ili hatua ziwe nyingi, na usiende tu unapiga hatua kubwa kubwa, unaenda taratibu ili malipo yako yawe mengi. Wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba mtu ambaye yuko mbali na msikiti, ambaye kutembea kwa miguu mpaka kufika msikitini atachoka au atachelewa, huyu akipanda hamna matatizo, akitumia kipando, ima gari, pikipiki au beskeli. Lakini ambaye yupo karibu na msikiti, bora kwake ndugu zangu katika imani atembee kwa miguu ili ajipatie haya malipo makubwa ndugu zangu katika imani. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana katika siku ya Aljumaa ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema, mambo ambayo inatakiwa ifanyike siku ya Ijumaa ni mengi. Ikiwa swala la kuoga, Muislamu ajitahidi aoge kama tulivyoona katika hadithi zilizotangulia. Ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja sana katika hadithi nyingi. Jambo lingine ni jambo la kujipaka manukato. Kama anayo basi ajipake mafuta uzuri ili awe na harufu nzuri. Na kama hana, mke wake kama anayo, na yeye vile achukue yale ya mke wake ajipake. Kwa sababu asili ya mafuta uzuri ya wanawake sio yale ya harufu kama ya wanamume. Ni makosa mwanamke wa Kiislamu kujipaka mafuta uzuri ambayo yana harufu. Akipita hivi wanamume wanaipata pata, ni makosa, anapata madhambi. Lakini kuna mafuta yao maalum ambayo hayana harufu sana. Kwa hiyo mwanamume kama hana kabisa, anapitia hayo hayo ya mke wake, hamna noma. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ni mtu kupiga mswaki. Anakuwa na mswaki anapiga siku ya Ijumaa, au hata katika vipindi vya sala vya kawaida, hamna tatizo. Inakuwa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama amelitaja. Na vile vile kuvaa nguo nzuri ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ajihimize ayafanye. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi anawaambia watu, kwa sababu gani mtu haui na nguo mbili?
Nguo moja ni kwa ajili ya mihna, ni kwa ajili ya kazi yako. Hii nguo ni kwa ajili ya kazi yangu tu ya garage, na nguo nyingine ni kwa ajili ya sala ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zama tulizonazo ni vurugu. Hiyo hiyo nguo ndio unaenda nayo shamba, hiyo hiyo nguo ndio unaingia nayo msikitini, hiyo hiyo nguo ndio unaenda nayo kusali laidi, nguo chafu, nguo imechanika, yani nguo ina sifa zote mbaya. Na sio kwamba mtu hana nguo nyingine, hapana, zimejazana kabatini. Lakini katika mambo ya dini ndio mtu anaenda anavaa vile vitu vibaya vibaya. Katika mambo ya kidunia basi ndio mtu anauramba sawa sawa. Haifai ndugu zangu katika imani. Takiwa mtu apendeze, apendeze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio kama baadhi ya wanawake wanavyofanya ndugu zangu katika imani. Mwanamke anapokuwa nyumbani, sio wote lakini baadhi ya wanawake, akiwa nyumbani mbele ya mume wake, katika nyumba ya mume wake, anavaa nguo chafu, nguo za kuchanika chanika, nguo ambazo zinanuka mikojo ya watoto, nguo ambazo zinanuka moshi, ikiwa anapikia kwenye kuni, nguo ambayo ukiivuta hivi inachanika, ndio anavaa mbele ya mume wake. Lakini pakiwa sehemu kuna harusi, kuna sehemu kuna kitchen party, kuna sehemu kuna birthday, kuna sehemu kuna mchiriku, Allahu Akbar, sehemu kuna ngoma, angalia mwanamke namna gani atavyojipamba. Ataingia ndani, ataoga bafuni, anakaa ni masaa manne masaa matatu, ipo anaoga tu. Akitoka hapo anaingia ndani, anaanza kujipodoa vipodozi vyote, nguo zake anaziondoa kabatini, vipambo vyote anavaa, atavaa cheni, atavaa hereni, atavaa pete, atavaa bangili kama anazo, wanja atapaka mpaka kwenye masikio, nywele atasuka, atajipaka mafuta, atapendeza. Alafu ndio anatoka sasa. Sasa mbele ya mume wake anavaa vitu vya ajabu ajabu, lakini akitoka anaenda kuwaonyesha wanamume wengine. Lini sasa mume wako atakupenda? Hebu dada yangu niambie kweli, hali kama hii wakati gani mume atakupenda? Ndio maana unakuta wanaume wengine wanashawishika na vimada vya nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta kimada anajua mapenzi kuliko mwanamke wa ndani. Mtu akiwa na kimada chake, kile kitendo cha uwe unaenda kwa kimada chako, kimada amesha kuona, basi kimada anaacha kazi zake, atakufuata kule, anakukumbatia, anakupokea, anakukaribisha, ikiwa na nguvu anakunyanyua mpaka ndani. Yanafanyika, mnayafahamu. Mzigo atauchukua, karibu, habari za huko, pole, anakuchukua mpaka ndani, anakukaribisha pale, anakufungua vifungo vya shati, shati anaweka pembeni pale, anakuwa anakupepea kama hamna feni, anakuuliza unataka nini, utakula nini, nataka kitu fulani, akileta pale anaanza kumlisha. Haya ni mambo ambayo wanafanya malaya kwa waume za watu. Sasa angalia wenye waume sasa namna wanavyofanya mambo ya ajabu. Mume atoka kazini na mfuko ameemea au sokoni, mke wake yupo uwani anasukana na watu, mwenzake anamwambia mume wako anakuja, unaenda kumpoketi, ataweka tu pale, tumeshazoeana. La haula wala hamna kusema mume wangu karibu, hamna. Tofauti na kimada, mume anakuja, mzigo ataweka pale jikoni, hamna karibu, hamna nini, ataingia ndani, ye mwenyewe atajivua shati, ataweka sehemu inayohusika.
Ye mwenyewe ataenda kutafuta maji ya kunywa. Mke ana habari, ipo anasukana huko. Sasa hali kama hii, ndugu yangu, dada yangu, wakati gani utapendwa na mume wako? Mapenzi yanajengwa na utu vitu tudogo tudogo tu ambato mnatudharau, ambato vimada ndio wanafanya. Alafu baadaye unalalamika, oh, mume wangu hanipendi, mume wangu sikiza na dharau, mume wangu akirudi anachelewa. Atakosa vipi kuchelewa na akija nyumbani hana raha? Kwa hiyo wanawake nitakiwa mjifundishe namna ya kuishi na waume zenu. Ni vitu gani ambavyo nikivifanya vitamvuta mume wangu, sio nakaakaa tu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo Muislamu inatakiwa ayafanye katika siku ya Aljumaa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe malipo ambayo ni mazuri, na jitahidi kuvaa nguo ambazo ni nzuri. Ndugu zangu katika imani, nguo za heshima, nguo ambazo zinalingana na ile siku ya Ijumaa na ile sehemu. Msikitini ni nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Unapokwenda msikitini umeenda kumtembelea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uwe katika hali nzuri. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo inatakiwa kufanyika siku ya Ijumaa ni kwamba imam wakati wa kutoa khutba awageukie watu. Isiwe imam anatoa khutba anawapa watu mgongo, anageukia huku. Hapana, watu wapo uso zao, nyuso zao zinaangalia mbele na imamu anawaangalia wale watu. Imam kibla anakipa mgongo. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna baadhi ya miji, ndugu zangu katika imani, imamu akitoa hutuba huwa hawaangalii watu, yeye anaelekea kibla, kwamba haifai. Na ndio maana alisema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha stawa ala almimbari istaqbalna biwujuhina. Na katika hadithi ya Thabiti, kana nabii sallallahu alaihi wasallama idha qama ala mimbari istaqbalahu ashabahu biwujuhihim. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika silsila ya hadithi sahiha na katika sahihi Tirmidhi, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa khutba basi tunamwangalia. Masahaba wanasema Mtume akitoa khutba sallallahu alaihi wasallam tunamwangalia, nyuso zetu zinamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi ya Thabiti radhiallahu anhu ambayo kaipokea Ibn Majah na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani katika silsilatu sahiha na katika Sunan Ibn Majah kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba huangalia maswahaba. Kwa hiyo khatibu anapokuwa anatoa khutba inatakiwa waangalie watu, sio awape watu mgongo, hapana. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ni kwamba siku ya Aljumaa kama tulivyosema, ni bora mtu kutembea kwa miguu kuliko kipando ikiwa mtu yupo karibu na msikiti, ili ajipatie zile thawabu ambazo amezitaja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile katika siku ya Ijumaa ndugu zangu katika imani, ni vizuri au ni sunna ile alfajiri ya Ijumaa, kwa maana leo ni Aisha, leo ni usiku wa kuamkia Ijumaa, Alhamis kuamkia Ijumaa. Sasa ile alfajiri ya siku ya Ijumaa ni sunna yule mwenye kusalisha katika rakaa ya kwanza baada ya kusoma alhamdu na asome surati Sajda, Alif Lam Mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, katika rakaa ya kwanza. Katika rakaa ya pili asome alhamdu pamoja na Hal ataka hadithul ghashiya, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, surati ad-dahr au surati al-insan. Hii ni sunna ndugu zangu katika imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa mara kwa mara anasoma hizi sura kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Bukhari na hadithi ya Muslim, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda. Hii ni katika alfajiri ya siku ya Ijumaa. Ama katika sala ya Ijumaa yenyewe, Mtume sallallahu alaihi wasallama raka ya kwanza baada ya kusoma alhamdu anasoma suratul Jumaa, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Katika raka ya pili baada ya alhamdu anasoma suratul Munafiqun, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Hii ni katika hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Wakati mwingine kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaitaja al-Imamu Muslim vile vile, wakati mwingine alikuwa anasoma katika raka ya kwanza anasoma baada ya alhamdu anasoma sabbihisma rabbikal ala, na raka ya pili baada ya alhamdu anasoma hal ataka hadithul ghashiya. Hivi ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika sala ya Aljumaa, katika sura ambazo alikuwa mara kwa mara anapenda kuzisoma. Wakati mwingine kama ilivyokuja katika riwaya ya Muslim, hadithi ya Nu'man, wakati mwingine alikuwa anasoma suratul Jumaa na katika raka ya kwanza, katika raka ya pili anasoma suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Kwa hiyo hizi ni namna au ni sunna ndugu zangu katika imani, Waislamu wahuishe hizi sunna, wahuishe sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo inatakiwa Muislamu ayafanye mara kwa mara au ayazidishe sana katika siku ya Ijumaa ni kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ima usiku wa kuamkia Ijumaa au siku ya Ijumaa yenyewe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema akthiru as-salata alayya yawm al-juma wa laylat al-juma faman salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Sunan al-Kubra, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullahu katika silsilatul ahadithi sahiha, na vile vile ukiangalia katika Tamamul Minna ala ta'liqi fiqh sunna, ni kwamba siku ya Ijumaa au siku ya kuamkia Ijumaa Muislam azidishe sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ima akileta ile swalatu Ibrahimia yote au akileta ile fupi, kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Au anazidisha, maana yake zipo nyingi. Nimekumbuka katika kipindi tulipokuwa tukizungumzia masala ya swala, mtu yupo katika tahiyatu, zaidi aina tano ya tahiyatu ya salatu ala nabii zimepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kusema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtu unazidisha kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mkithirishe, mzidishe sana kunitakia rehma mimi siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa. Yoyote atakayenitakia rehma mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia rehma mara 10. Allahu Akbar. Rehma mara 10 unatakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakia rehma mara moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Vile vile akasema kuambia masahaba, nitakieni rehma sana usiku wa Ijumaa, wa kuamkia Ijumaa au siku ya Ijumaa, kwa sababu sala zenu, yani namna mnavyonitakia rehma, Mwenyezi Mungu ananionyesha kaburini. Masahaba wakashtuka, wakasema, ya Rasulullah, wewe si utakuwa umeshaoza, namna gani utaona namna tunavyokutakia rehma? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na Ibn Majah na kaisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah katika silsilatu sahiha, kwamba Mwenyezi Mungu amekataza, ameiambia ardhi kwamba ni haramu kula viwiliwili vya mitume. Kwa hiyo nabii yeyote anayezikwa ni kwamba ndani ya kaburi lake mwili wake uko vile vile. Kwa hiyo anaonyeshwa namna gani umati wake unamtakia rehma. Kwa hiyo mtu akiwa mashariki, akiwa magharibi, kusini, kaskazini, mtu yupo China, mtu yuko mbali ya mwisho wa dunia, akimtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika wanamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani bin fulani anakutakia rehma, fulani bin fulani anakusalimia ya Rasulullah, na Mwenyezi Mungu anamsalimia au anamtakia rehma mara 10. Kwa haya ni mambo ambayo inatakiwa siku ya Ijumaa yawe kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tunamtakia rehma kwa wingi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu katika imani, inshallah leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaendelea katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.